Pepo wewe, ninakuamrisha, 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 ninakuamrisha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ameambiwa ati spirit ya bro yangu inamfuata, inatembea tembea kwa boma.
Mm. Mm.
Akaniambia hiyo kitu inastahili ingie kwa moja wetu.
Mm.
Kitu yenye Clinton ana go through imetoka kwa familia, si kupenda kwake.
Si ndio sasa mimi nastuka ati kenye bro.
Mamangu akaniharibia ndoa, akafanya fadhe amekufa, akaniharibia kila kitu.
Please nakuomba.
Na
Please sis, nitaenda wapi?
Mpe mpe vitu zake aende.
Aki wesa nitaenda.
Tuende chukue vitu.
Aki naomba tu nisamehe.
Sasa
Aki.
Leo nimetoka huku kwa Maggie, nimekawia sana kufika hapa kwa Maggie na nimempata hapa na Seline pumzika tu. Na guys, thank you so much for the support. Tunaelekea 30,000 subscribers, keep subscribing. Na for returning viewers, tunashukuru sana kwa ku watch our videos, kushare pia na kulike. Those new viewers, tafadhali msubscribe kwa channel yetu. Tuko road to 100,000 subscribers. Na pia Maggie mfikisheni pia 1K subscribers. Saizi ako 120 subscribers. Tumfungulia channel, anafanya ma pranks na vitu zingine mob hapo. Endeni pale msupport, ako na channel inajiita Maggie's Show. Ukitoka hapa endeni pale msubscribe pia. So guys, niko hapa juu ya jambo moja tu. Kuna kitu like hiyo video mliwatch ya Clinton akiombewa, kuna something yenye hata nyinyi mlisikia, najua wengi mlishangaa. So ndio maana nimekuja hapo kuconfirm, nimeamua tu kufuata Maggie hadi kwake ni confirm kama ni kweli kuna something inaendelea yenye sisi hatujui. Juu hatukuwa tunafikiria kitu kama hiyo by the way. So kama kuna something tuweze kujua mapema ndio tujue vile tutafanya. Like nyinyi pia ma viewers wetu, nyinyi ndo our relatives kwa sasa, mtu advice pia cha kufanya tuweze kusaidia hii familia juu naona things zinaendelea kuwa worse than before. Now, Seline, mambo? Uko fresh?
Poa sana.
Maggie sasa uko poa? Now, Maggie, nimekuja hapa juu ya jambo moja na nimepata bahati mzuri nimewapata mkiwa wote mkiwa na Seline. Nimekuwa na si unajua Clinton hali yake, si nilishakwambia? Yeah, na okay, si ati nimekuja ati kukuambia urudiane naye ama kuna nini, nimekuja tu kuconfirm something kwa Seline, eh? Maanake hiyo kitu inahusiana na Seline sana sana. Yeah, sasa Clinton vile alikuwa anaombewa, alikuwa anaombewa na pastor, tulikuwa na pastor na mamake na huyo Seline pia na Clinton pia. But ile muda alikuwa anaombewa, manze kuna maneno alikuwa anasema. Unajua pale unaombewa kuna hizo maspirit zinaanza kutoka. Alitaja Seline na akataja mama Seline. Unaona? So anasema Seline na mama Seline ndio chanzo chake kuwa kwa ile condition yako. So yani tuseme hizo mapepo ni inahusiana na mambo na Seline na mamake.
Hadi sasa.
So mimi ndo sijui, ndio maana nimekuja kuuliza Seline. Seline, kuna something inaendelea?
Hakuna.
Hakuna kitu yenye unajua kati ya hiyo. Mbona inaweza kuwaje ataje akutaje na taje mama Seline?
Maybe tu anaweza taja cause alitukosea.
Juu mi kwetu na tunajua si ni watu religious, so hizo vitu za mapepo sijui tena zimetoka wapi.
Uko sure mamako hana vitu kama hizo mapepo nini? Wale watu unajua kushago kuna wale wasee inaaminikanga huko Nyanza kuna kuwaga na watu wabaya pia. Wakikuangalia sijui wanakufanyia nini au wachawi vitu kama hizo.
Okay, siwezi kataa, lakini mi venye nimegroiwa kwa familia, nimejua sisi ni wase wa God, si ni godly. So mi hata hizo mambo zenye mnaniambia mara ametajwa tajwa, ninashtuka tu sasa aje sasa.
Seline, uko sure?
Kusha.
Okay, swali lingine ni tutajua basi. Mlikuwaga na brother Lakini mwenye aliuawa, lakini na aliuawa mbona?
Eh, okay. Nilikuwa na brother mwenye ananifuata, hiyo sijakataa. Na alikuanga tu na unaona tu like hii tabia tu ya Clinton hii ya kupenda penda wasichana. So yeye alikuwa anapenda penda wasichana. Suddenly siku moja akapatikana amelala na bibi ya mtu na watu wakamuua. Unajua tu.
Oh, alienda kulala na bibi ya mtu kwa nyumba ya
Eh, bibi ya mtu. Na wakakuja wakamuua, mtu akaenda kuita watu, mayouths wa nje, wakakuja wakamuua. Na bahati mbaya akakufa tu hiyo siku.
Okay.
Eh.
So lakini ni kitambo kidogo.
Ni kitambo, kitambo.
Oh. So hii ni kitu, so kuna something inaendelea. Mbona Clinton ataje mtu kama huyo ati mapepo zenye zilikuwa zilitoka kwa huyo kijana ndo zimeenda kwake.
Mi sijui cause
Ya haje sasa kuna something inaendelea hapo yenye.
mapepo aje juu ile ilikuwa familia yetu na at then nilikuwa bado nilikuwa mdogo na pia huyo brother yangu alikuwa mdogo. Seline ndo saa alikuwa amezaliwa. So like ni kitu ya kitambo hadi mi nilishasahau story ya brother yangu hadi ilishaisha kitambo. Ni kitambo rafi hadi sijui mbona sahii ndo imekuwa opened up.
Sasa si unajua ni kitambo, lakini si ni kitambo kama bado tayari mko na already mko na Clinton kwa ndoa, si ndio? Hata kama ni kitambo lazima kuwe kuna something unaweza kumbuka.
Mm.
Juu Clinton anasema hizo mamake Seline kuna mwenye aliuawa kwa familia yao, hiyo spirit ikabaki kwa familia, yeye ndiye akasukumiwa. Sasa na akataja mama Seline na Seline.
Aje sasa.
Sasa sijui Seline, tueleze kuna something inaendelea yenye maybe wewe unajua, maybe Maggie anajui, ama maybe Maggie anajua anatuficha na wewe hujui. Tuambie mtu mmoja wenu mwenye anajua atuambie, tuweke tu wazi, maybe tunaweza saidiana hapa.
Mi sa mbona niwafiche? Kama Seline unajua kitu. Kama unajua kitu tuambie juu mi naye ningekuwa najua ningekuwa nasema. Mi nilikuwa najua bro alikuwa alishakufa kitambo. So like nawashtuka hata wakisema jina yake ati Clinton amemtaja ati mara mapepo mapepo sijui hizo mapepo. So labda wewe unajua kitu tuambie venye umenyamaza hivi.
Hata mimi amenishangaza akitaja jina ya bro. Although bro alikufanga kitambo.
Sasa kuna something yenye tunaambiwa, kuna kitu tu, kuna something iko linked na chenye Clinton ana go through saa hizi. Though aliombewa kafeel kidogo vizuri, lakini si sana vile, but hayo maneno lazima tungechunguza tujue ukweli wa mambo.
Mi kuwa free cause najua nilikosea sizi yangu sana. Na pia naomba anisamehe. Najua nimemfanyia vitu mob but naomba anisamehe. Sitaki nimfiche kitu yoyote. Cause na remember hiyo time yenye nilikuwa kwa Maggie. Mamangu akanipigianga, akaniambianga sijui ameenda kwa mganga fulani, akamwambia ndio alikuwa anagonjeka. Akaniambia oh, ati ameambiwa ati spirit ya bro yangu inamfuata, inatembea tembea kwa boma. Ndio akaniambia hiyo kitu inastahili ingie kwa moja wetu. So mimi nikastuka, akaniambia kama niko close na mtu wowote nimwambie, boy wowote. Ndio mimi sasa nikamwambia mi boy mwenye niko naye cause yule boy wangu wa shule alirudi shule tusomi shule moja. But mwenye niko naye close ni bwana ya Maggie peke yake. Na najua hata nikiambia Maggie hiyo story, Maggie hawezi kubali. Akaniambia nisiambie Maggie kitu yoyote, hivyo ndo aliniambia. So the following day akanicall, akaniambia itabidi sasa ukuwe close na huyu bwana ya Maggie sana. Akikujaribu hivi, yani ukuwe karibu na yeye, akikujaribu tu hivi ufanye kila kitu yenye anataka. That is tumbadilishe hiyo kitu. Ndio ilikuwa ngumu kwangu cause nilistuka juu mimi hizo mambo za uchawi sijui. So nilistuka juu sikuwa nataka hiyo kitu itufuate. Mi nikafanya tu. So hiyo time yenye mama alibadilisha hiyo kitu mi sikuwa najua juu mi aliniambia tu nikuwe close na yeye.
So mamako alikwambia ulale na Clinton.
In short.
Aliniambia in case Abadilishe.
Ndio hizo vitu ziende. Hizo vitu zilikuwa ziingie kwako.
Ilikuwa inasema, mi aliniambia hiyo kitu inasilingie kwa mtoto mmoja wetu. Sasa akaniambia nisiambie Maggie kitu yoyote. Akaniambia ni siri yetu, nifiche hiyo story.
Hadi ukanifichia mimi
Sasa mama ndo aliniambia.
mamangu.
So, sasa hiyo kitu kumaanisha hiyo kitu ilikuwa gani imetoka kwa mamako hiyo. Wewe uliambiwa na madhe ufanye ulale na Clinton ndo Clinton aweze kupata hizo.
Aliniambia tu in case tu Clinton anijaribu tu, yani kwetu close na yeye ile yani tu namvutia tu hivyo. Akaniambia ni akinijaribu tu hivi ningie box yake.
Kumaanisha hizo vitu zilikuwa planned zote, vitu zenye nimeundergo zote zilikuwa planned.
Mimi hata mama venye aliniambia hiyo kitu,
Kumaanisha hata kitu yenye Clinton ana go through imetoka kwa familia, si kupenda kwake.
si ndio sasa mimi nastuka ati kenye bro.
Mamangu akaniharibia ndoa, akafanya fadhia amekufa, akaniharibia kila kitu. Sasa nikiwa hata kwa matanga ilikuwa ni sympathy anaonyesha. Kukuja kwake hapa ilikuwa ni kutaka kujua mali huko, hakuwa anaangalia Maggie. Vitu zote zimekuwa planned in short.
Maggie, so imagine hiyo kitu ingekuingia mimi niingie.
We na mamako. Kumaanisha hata sidhani hata kama ni mamangu, we na mamako. Nikata pia mi nilikuwa hata nimeokotwa mahali. Juu kama vitu kama hizo mwezi niambia. Kumaanisha anaweza niua na sijui. Na mi hapa namuita mamangu, anaweza niua na sijui. Kama ameniharibia vitu zangu zote sahii niko hivi. Baada hapa mimi ndo baada anangoja mimi nimtumie do.
Alafu so mimi sikuwa najua hiyo kitu itakuwa hivyo very serious. Ndio niko na changes kwa Clinton, mara kuna mimi, kuna mwingine. Ndio nika explain ya mama akaniambia, usijali, at least hiyo kitu imetutoka. So ndo baadaye ndio hivyo ndo nasikia Clinton anaenda. Hata nimeshangaa ameombewa kanini.
We, kwa hivyo sisi tungejua kama tungeita pastor muombe.
Hadi mi singejua kama ningekuja hapa.
Ungejua. Ndio mimi nisikie hiyo ametajwa mimi nikasema tu ah, hapana. Mama Selina hawezi fanya vitu kama hizo. Juu hata vile tulimuona hawezi fanya vitu kama
Anakaa mtu godly. Hadi vile alikuja hapa na nguo. Kumaanisha venye alikuja hapa yani kwanza mlikuwa mnasikia akitaja tu Seline Seline. Kumaanisha concern wake ni Seline. Juu anajua kitu yenye walifanya.
Alifanya.
Maggie, mimi sikufanya kitu chochote, mimi mama ndo aliniforce.
Sasa kumaanisha unaweza forsiwa na mam, anaweza kuforce uwa Maggie. Hadi anaweza kwambia mniweke sumu kwa nini? Kwa hata chakula. Mimi sitaki, toka tu.
Haezi cause wewe ni mtoto wake.
Kama anaweza nifanyia hivyo, aniharibie ndoa, aniharibie sahii sina job, afanye fadhia amekufa. Kumaanisha anaweza fanya worse than. Kumaanisha hata mimi labda hata si mtoto wake ndio maana ananifanyia hivyo. Juu mama kama mama hawezi fanyia mtoto wake hivyo. Toka tu uende tu uishi na mamako.
Haki sizi, mimi naomba tu haki unisamehe. Sasa nimekuwa free nikikwambia kila kitu. Sasa naomba unisamehe. Hiyo kitu yenyewe nimeificha for long. Hata mi huwa inaniuma. But mom ndo aliinsist.
Kwa inakuuma mbona huko niambia?
Mama aliniambia nisikuambie.
Sasa yaani mama kwambia enda uwe, unaua tu. Juu ni mamako, mkwambia uende uue.
Tumejua saa kufanya kwa macho yangu. Maybe venye alikuwa ushago, mimi akaniambia niko close naye. Maybe yeye ndo anajua vitu alifanya ikamrudia.
Maggie, mamako kweli, uko sure ni mamako kweli anaweza fanya vitu kama hizo?
Si ndio maana nimesema labda hata niliokotwa.
Ama wewe ulikuwa adopted ama nini?
Sijui mi as long as najua huyo ni mamangu, hajai niambia si mamangu. Sijui hata kama nilikuwa adopted.
Hakuna vile mamako mzazi anaweza fanya vitu kama hizo. Anajua huyo ni bwanako. Atume sister yako mdogo akuja afanye alale na yeye ndio aweze kumsambazia hizo mapepo. Kwani kuna something ulikosea nyumbani? Kuna mwenye ulikosea hapo nyumbani kwenu hapo hivyo ama mama yako ushaimkosea?
Mimi sijaikosea mamangu. Hakuna kitu nishaifanya.
Mi hata home niliacha kukaa for niliacha venye nilikuja nikapata kazi yangu ikabidi ni shift huku Nairobi. Sijaikaa na yeye home sana.
Juu hata ile siku kuna sema wewe ndio msaada unapeanaga huko sana kwa.
Si ndio? Hata saa hizi bado alishanipigia simu, mimi ndo nafaa nikuwe natuma do.
Sasa unatuma doa aje na una pesa, una job. Unajua hizo
Si unajua watu wa kwangu ushago washaijuanga Nairobi, si wanajuanga kuna pesa.
vitu zote zimefanya hauna kazi, umelose babako, una vitu yani pesa hauna kabisa, umerudi zero.
Ndio mi nashangaa. Mi nikaa tena mna open tu wounds tu walai. Mi like nilijua hizi vitu zimeisha zote. I live my own life. Nikae tu peke yangu niachane na hizi mastori kwanza hizi mambo nyingi nikae. Nikae nifanye tu vitu zangu tu. Nikiwa tu wapi. Tena kama hizi vitu zina grow up zinazidi kuongeza ongezeka hivi, hiyo nitaishi maisha yangu.
Lakini sis, mi naomba tu unisamehe. That's why nimekuambia kila kitu.
Yeah, hiyo mi heri tu uende tu ukae na mamako kwanza. Eh, au ukae hapa kwangu. Kama mnaweza fanya hivyo kumaanisha unaweza niua.
Sasa unajua hali ya mum venye ako home.
Ah, kumaanisha hali ya mami iko aje? Endeni tu mkae naye. Juu ndo mliganga hapo kwa kufanya marriage yangu inini. Kwa hiyo marriage yangu dada akakufa, babako akakufa. Kidogo kidogo hivyo job imeisha. Ni kama mmeniharibia maisha yangu yote. Sasa mimi nafanya nini na mwenye ameniharibia maisha yangu? Wewe ndio ukae na mama yako, mimi sitaki stori zenyu. Hakuna kitu yenye tunasema hapa. Wewe nimeshakwambia wewe toka tu uende.
Sasa hii nitaenda.
Ah, toka tu uende, mimi sitaki kujua mali uko.
Sasa hii nitaenda wapi hata fare sina. Umejua venye niko. Sasa nimekuomba msamaha.
Sasa msamaha sasa hii itanini aje kama msharibu kila kitu. Maji yakimwagika yazoleki.
Najua tumekosea sana but
Sasa hata venye last time nilikuwa hapa mbona mkuniambia? Mbona huyo mama mwenyewe hakuniambia?
ilikuwa kuprotect familia yetu.
Mnangoja tu vitu kuprotect familia yote. Si basi mngeacha basi hiyo kitu ingie tu mtu yote but than kwenda kuharibia mtoto wa mtu maisha. Sasa angalia sasa hivi wenyewe kijana watu wanaongea ati mara yeye ni nini nini, kumbe ni nyinyi ndio mmemharibia maisha.
Yaani Clinton ameteseka tu hivyo vyote juu ya mtu, yani mtu tu ndo amemfanyia hiyo. Unajua hata mimi nilishangaa mtu anakuwaje na wanawake wengi. Kumbe ni something kuna kitu imetengenezwa. Seline, sisi hizi vitu ungetoboa siri kitambo tungekuwa tushajua.
Kitambo hadi tungekuwa tushaenda hata kwa
Alafu mi pia nilikuwa naogopa.
Hata mzee wako angekufa.
wacha nikwambie hizo manini, hizo ma spirits zina nini? Kwani si watu waendanga church hizo spirits huisha ama?
Imagine hiyo kitu ingeniingia ama wewe.
Ainge kuingia si tungeenda church. Kwani church ndio ya nini?
Si Celine, si Clinton pia ameombewa na ndio hizo zinatoka.
Church ni ya nini basi kama nini hizo spirits ziko? Spirits si zinaenda unaambiwa pale na zinaisha. Ni nini sasa mnaeka mtu wa mtu hivyo? Ungeacha tuingilie basi. Juu ni familia yetu na huyo alikuwa bro. Kwani?
Mimi mzee amefanya vibaya basi. Unajua amesababisha mzee ndio huyo amekufa. Sasa tuseme yeye ndio cause.
Kumesha endo course.
Yeye ndio cause ya kila kitu. Mwezi sasa laumu Clinton.
Eh.
Yo Clinton ni kama hizo vitu zinamdrive afanye hizo vitu.
Hapo worst thing yenda naita mzae hapa Nairobi.
Ni kama alimuita kuja kufe. But wewe chunguza vizuri Maggie, I doubt your biological mother haizi fanya vitu kama hizo. Chunguza vizuri. Kama kuna relative mahali, ita relative wako mwingine mahali, just chunguza if that is your real mother. Na upeleke penye ulizaliwa, hospitali yenye alikuzaa. Chunguza vizuri. Manake hii hata sasa hizi vile umejua vitu kama hizi, huwezi enda home hivi hivi. Huwezi jua wewe pia anaweza kupangia. Kama saa hizi umesha lose job.
Na ndio maana nimesema siwezi kaa pia na Selina hapa. Juu pia anaweza niua, anaweza tumiwa na madhe aniue.
Aki sis, mi siwezi kakuua.
Kama ulitumiwa ndo ufanyie Clinton hivyo, kumaanisha hata mimi unaweza tumiwa niue.
Angekwambia uwe Maggie ungefanya tu.
Angefanya, sijui anafuata mambo ya madhe, angefanya.
Ingekuwa Maggie ni mwanaume, ingekuwa Maggie ni mwanaume ungempea tu.
Siwezi jua ni blood yangu.
Sasa hapo ndo Maggie, sasa utafanya aje?
Mimi sikai na Selina hapa.
Aki sasa nitaenda na umejua nimetoka home direct.
Ah ah, story imeisha. Sikae na wewe hapa. Si ulikuja na fare yako? Kumaanisha ulikuwa na fare ya kurudi. Kumaanisha ulikuwa na pesa. Kumaanisha uko na connection, so uko na connection wakupatie fare urudi.
Sasa niko broke, sina kitu yoyote.
Lakini mi sahi, in fact hata mnatoka na raha. Kumaanisha mi unaweza niua anytime.
Okay, basi nipe time. Si nikwambia unipe one month nijipange.
Hata one month sasa sikupei. Sasa siishi na wewe. Eh, hiyo ni kifo ya kujiitia, kujitakia.
Mmeharibia Maggie ndoa bwana. Mmeharibia. Okay, huyo madhe ndo naweza msukumia lawama zote. Angepea hiyo kitu mtu mwingine tu yani huko hivyo, lakini si mwenye ashatengeneza familia yake. Hii ni mbaya. Lakini kitu iko Seline, sasa wewe huwezi aminika juu unless otherwise.
Siwezi mwamini. Kama madhe anamwambia fanya hivi.
Rafu mi sahii nimechange.
Kumaanisha hata madhe ashaona hiyo nini ya YouTube hiyo ya Clinton hiyo yenye anasema hizo vitu.
Okay. Atue. Ashaona.
Kumaanisha hata ashaona, kumaanisha jua ashapatikana. So anaweza tumia Seline kuwa Maggie.
Unajua Seline, okay, hatuwezi tukakulaumu sana, but wewe uko driven na mama na mamako, unaona? So hatuwezi chenye mama, kama mamako alikwambia usukumie Clinton, obvious hawezi kakataa kuambia usukumie Maggie. So that Maggie akuachie, Maggie either akuwe mwendawazimu ama akufe, akuachie hii nyumba na vitu zote.
Hapana, Maggie ni sistangu.
Si ndio?
Hapana Raf. Maggie ni sistangu na mi nampenda sana.
So
Tena inaniuma kenye nilimfanyia.
mimi na doubt labda huyo mama si mamake Maggie. So ndio maana hapa nakwambia kuna doubt hapo, kuna doubt sana. Unaona? So hapo lazima tu doubt. Hatuwezi jua kama Maggie ni real daughter wake. Wewe ndio unaonekana wewe ni real daughter juu kila kitu. Ila tu ile siku alikuja hapa, wewe ndio ulikuwa unatajwa saa zote. Tunataka kuona Seline kwanza.
Na mimi nimekaa tu hapo, Seline anatakikana.
Angali no, yeah, I think hata ulikuwa unamwambia mambo na hata hiyo siku nakumbuka ukimwambia, yaani nyinyi haja yenu ni Seline, hata muone ndoa yangu imeharibika, badala msolve hii maneno yangu mnatafuta Seline.
Tulisikia alisema proudly ati tunatafuta Seline kwanza, ndio hiyo tukuje tuongelee mambo baadaye, of which hajaiongelea hadi leo.
Kweli, by the way, true. Guys, things zinakuwa worse, things zinakuwa worse. Hiyo ndio kitu imenileta hapa niweze kuchunguza, but vitu zinakuwa mbaya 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 zaidi ya mbaya. So Seline amekuwa akijua everything. Anyway, siwezi mlaumu sana, nalaumu mamake. Mamake ndo alifanya hizi vitu zote zifanyike na alitumia Seline kuleta shida zote kwa nyumba ya Maggie. And Maggie sasa yeye ndiye atajua, mimi siwezi kam advise akae na Seline, manake next naona ni Maggie. Next ni Maggie atafanyiwa kitu mbaya. So I doubt.
Mi obvious nitafanywa kitu mbaya. So Seline, wewe toka tu.
Aki si sa naenda wapi?
Twende tu. Toka tu. Mi sijui mahali utaenda.
Aki Raf si muongee na yeye nitachange.
Mi sijui mahali utaenda.
Mimi sitaki kurogwa pia mimi.
Aki sizi uoe, naomba tu nisamehe. Aki nisamehe, nisamehe tu aki.
Mi ningekusamea kama vitu kama hizi hazingetokea. I was ready kukusamea, lakini sasa kumaanisha unaweza niwa hapa hapa kwa nyumba.
Aki nisamehe. Si nimechange. Aki for real nimechange, naomba tu nisamehe. Hata kama ni magoti nitapiga.
Just go. Sitaki mambo na sitaki.
Please nakuomba. Please sizi uoe, sasa nitaenda wapi?
Mpe vitu zake aende.
Aki uoe, sasa nitaenda.
Twende chukue vitu.
Aki naomba tu nisamehe. Aki nisamehe tu, nisamehe.
Sasa haina haja tuanze kubishana. Haina haja tuanze kubishana, Seline.
Aki naomba unisamehe.
Toka tu.
Sasa nitaenda. Aki uoe, sasa nitaenda wapi?
Sitaki tena nianze ile situation ya kutoa na nguvu.
Please nisamehe tu.
Sitaki.
Aki nimechange. Aki uoe sizi uoe.
Okay, najua umechange, lakini uende kwanza uongee na mamako kwanza msikie venye mtanini.
Aki sizi uoe, naomba tu nisamehe.
Just go, enda tu, enda tu, enda tu. Twende nikupe vitu.
So guys, maona tu Maggie ameamua tu aende, ameamua kumtoa. By the way, that's a good idea. Hata mimi niko nafikiria vitu kama hizo, but guys, tukutane kwa next video, wacha tutachunguza hii maneno mpaka tujue, but I doubt that mother si mamake Maggie. Tutafanya uchunguzi.